Ni Jumamosi ya tarehe 17 mwezi huu wa 7 na tuko katika kata ya Kisesa hapa. Lengo ilikuwa ni moja tu, hasa kukuletea mazoezi ambayo siku ya leo yameweza kuzinduliwa katika kata hii ya Kisesa na mkuu wa wilaya ya Magu Bwana Salum Abdalla KALLI kupingana na ugonjwa wa COVID-19.
Maana yake leo tumeuwasha moto Kisesa, wilaya ya Magu. Tumeanza na michezo hapa kwa maana ya mazoezi yetu, kuweka mili ikiwa vizuri, lakini kufukuzana na gonjwa la korona. Mahali ambapo unahisi ukiamka mguu umekaa vibaya, mwili unaona ueleweki, mbavu kama zinauma, unahisi unanyemelewa na mafua, hapa ndio mahali pake. Angalieni, mmetembea zaidi ya kilomita 7 kwenda na kurudi kilomita 7, jumla kilomita 14. Mmefanya kukimbia mchaka mchaka. Hata kama angekwepo anakunyemelea mdudu huyu mgonjwa wa korona, tayari anakimbia. Lakini baada ya hayo lazima tufuate zile taratibu za kuvaa barakoa, kunawa mikono yenu, lakini kuwa tayari kutumia pia sanitizer. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mkusanyiko huu wa mazoezi ya leo, mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Magu, hapa tupo Kisesa, nimefurahiwa sana, na tuendelee na moyo huu, na kila Jumamosi tutakuwa tunafanya mazoezi haya, na kila inapofika pengine ikifika jioni una nafasi saa 12, 11, fanya mazoezi. Asubuhi siku nyingine yoyote kabla hujaenda kazini saa 12 fanya mazoezi hata kwa saa 1. Alafu Jumamosi wote tunakutana, na nawatangazia leo kila Jumamosi nitakuwa hapa Kisesa nikiungana na wanachuo wa chuo cha mipango, nikiungana na walimu wa chuo cha mipango, nikiungana na walimu wangu wa shule za sekondari zilizoko hapa na msingi, nikiungana na watumishi wote, nikiungana na wafanyabiashara walioko hapa. Wako wafanyabiashara wa viwandani, wako wanaofanya biashara masokoni, wako wanaofanya shughuli mbalimbali kwenye maduka. Lazima tufanye mazoezi ikiwa ni sehemu yetu ya kuhakikisha kwamba miili yetu inakaa vizuri.
Mimi ninaomba tuweke hii agano ya kwamba kuanzia leo mkuu wa wilaya umetuzindulia mazoezi katika kata yetu ya Kisesa. Tuanze mazoezi kuanzia leo, endelevu na milele na milele. Kisesa oye! Mimi niseme hivi, kazi tumeizindua Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na ninaomba kazi iwe endelevu, maana mazoezi ni dawa, na hasa katika kipindi hiki Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si unajua kila jambo na wakati wake. Tuko katika kipindi kigumu, kwa hiyo lazima tujipange ndugu zangu, tufanye mazoezi. Mimi kwa kweli nikiri wazi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa mzembe wa mazoezi, lakini kuanzia leo naweka nadhiri hii kwamba nitakuwa imara, kila siku nitafanya mazoezi kabisa. Hili na sasa, kama mimi nimeweka nadhiri, je wewe? Je wewe?
Kwa majina naitwa Modest Yakamba, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha mafunzo chuo cha mipango Mwanza. Nimpongeze mkuu wa wilaya kwa hamasa na mikakati mizuri, alitujulisha mapema na vijana mmeitikia. Afya ndio mtaji wa kila kitu. Afya, huwezi kusoma kama huna afya, huwezi kujihangaisha na shughuli za kiuchumi kama huna afya. Afya ni kila kitu, na dawa ya kwanza ya afya ni mazoezi. Tumekuwa tukihamasishana kila wakati kuhakikisha tunajikinga na janga la korona. Tumekuwa na mikakati ya kuwa na maji tiririka katika maeneo yetu, lakini tumehamasishana kuvaa barakoa hasa tunapokuwa katika misongamano ya watu walio wengi. Lakini vile vile tumekuwa na mikakati ya kupeana elimu miongoni mwetu ili tusikutwe na janga hili, kuepuka kwenda maeneo yenye msongamano kama si lazima kufika huko.
Maji tiririka, basi tayari umeshachukua sabuni yako, unasugua. Hatua ya kwanza unasugua huku, unasugua wote, mnaona. Ukishamaliza hizi sehemu za katikati ambazo zinaweza kuwa zimekuwa na maambukizi au vimekuwa na uchafu, unasugua. Ukimaliza unageuzia kwa huku juu huku. Ukimaliza Unanao kama navyo nao hapa hivi. Ukishamaliza hapo tayari umekuwa safi na salama. Kama utakuwa pengine umekutana na mtu mwenye maambukizi, umeshikana mkono, ukisha nao kwa hatua hizo, utakuwa tayari umesha toa vile vimelea kwenye mikono yako, kwa sababu tunajua mikono ndio chanzo cha kila kitu. Unachukua, unaweka mdomoni, unameza. Kwa hiyo jamani, kwa mikakati hiyo mitatu tuitumie kwa maana ya kujinusuru na corona.
Majina anaitwa Sarafina Leonard Olotu.
Kwa nafasi yako, ila kabla hujaondoka mpe MC zeni tuipate hiyo simu kwa upendo tu na amani, sababu mkuu wa mkoa amesema inawezekana tukasimama hapa tukaanza kupigwa sachi, huyo yote ya nini sasa?
Niko hapa kushiriki mazoezi ya kujizuia na korona. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ametuletea mazoezi haya. Mimi kama mwanafunzi wa chuo cha mipango, tunapenda kushirikiana na Mheshimiwa Mama Samia kuendelea kupambana na virusi vya korona kwa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo muone MC kwa nafasi yako, kwa muda wako mkabidhi, itakuwa imefika mikono salama. Asante sana, hebu fanyeni hivyo, tuonyeshe uungwana.
Upande wangu nimenufaika sana na mazoezi haya kwa sababu yanaweka mwili kuwa na nguvu, pia yanaweza kuzuia korona.
Asante sana mzee wa busara. Jamani, video MC niko kwenye gari kama umeliokota taratibu tu unakuja.
Kwa majina naitwa Mwajuma Helef Gau, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Mipango kampasi ya Kisesa.
Karibu kwa maneno.
Kiujumla, mazoezi yametunufaisha wote kwa ujumla. Kutokana na mazoezi yanatusaidia kupingana na virusi vya COVID-19 kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza tufanye mazoezi na tuchukue hatua nyingine za kujilinda na COVID-19.
Michezo oye! Chuo cha Mipango oye! Niseme nisiseme? Sasa nimeombwa hapa mechi,
Zoezi, napenda kutoa rai kwa wananchi wenzangu, zoezi liwe la endelevu, tufanye mazoezi, tujikinge na korona.
wale wanaofanana na MC wanataka.